Nusu. Kwa mwamuzi wa FIFA kwenye mechi kama ile ameperform sawa sawa, lakini 7.5 no, ndogo ndogo sana.
Ulikuwa yeah. Ya, ulikuwa umekaribia kumpa 8.5 by the way. Asante bwana.
7.5 mpaka 8.5 jamani, ndio nimekaribia.
Okay.
Juma.
Jemedari, nini mawazo yako kwa sababu msimu unakwenda mwisho na sisi tutatoa mawazo yetu hapa na tutamtafuta mwenyekiti wa kamati hapa.
Ndio.
Mawazo yako kuhusiana na eneo hili la waamuzi, huu mwaka tumepiga sana kelele, nini kinaweza kikafanyika? Tuwape mamlaka mawazo ya kinifu ili mwakani kama malalamiko yatakuwepo basi yapungue, si kama mwaka huu.
Wakati wa kurekebisha kanuni, watu wanaangalia kanuni zile ambazo zimepigiwa sana kelele, kanuni zilizoleta changamoto, unaona, ili wazirekebishe. Na wao wakati wanataka kurekebisha, wadau tumepigia sana kelele baadhi ya mambo ambayo na wao wanapaswa kuyaangalia, wakayaendea vile ambavyo wadau wanasuggest. Sisi tunasuggest kwamba kuwe na wigo mpana wa timu zisitembee na waamuzi kwa muda mrefu, yani mtu asichezeshe mechi 7, 8 timu moja, na ili hali waamuzi kama yeye wakubwa wapo. Kwa mfano niliwahi kukutana na mwamuzi mmoja, sijamuona siku nyingi akichezesha. Bahati mbaya nilifiwa na babu yangu kama wiki 2-3 nyuma. Enda pale Kijichi, mmoja kati ya waamuzi anachezesha ligi kuu anaitwa Shafii, ni ndugu yetu yule. Kwa tukakutana pale kwa marehemu babu, tukaenda kuzika. Akaja na mwamuzi mmoja ambaye sitaki kumtaja jina, nimewahi kumuona na nafanya naye kazi muda mrefu. Nikamuuliza, mbona wewe uchezeshi sikuoni? Akaniambia nimeacha. Anza kwa nini? Ananiambia timu hazinitaki. Nikacheka sana. Timu hazikutaki maana yake nini? Akaniambia ndo timu sio zina suggest watu bwana. Nikacheka, tukachekeshana pale. Sidhani kama ni kweli, lakini nadhani nilikuwa najaribu kufikisha ujumbe wa namna gani haya mambo yanaendeshwa, kwa sababu ukiona picha ya hawa watu ambao wanaziendea timu muda mrefu, yani mtu anachezesha mechi 7, 8 na timu moja na wengine hajachezesha, mzunguko unakuwa mdogo. Kwa hiyo nafikiri inatengeneza picha au dhana ya watu kwamba inawezekana timu ndio zinachagua watu, lakini siamini ni hivyo. Nafikiri kamati chini ya mwenyekiti wake brother wangu Nasoro Abdul amekuwa mtu msikivu, tumekuwa tukiongea naye hapo mara kadhaa. Nafikiri na hili pia atalibeba, atapunguza hii kitu.
Okay. Jemedari, sisi tunakushukuru sana kwa maoni yako.
Sasa.
Okay, asante sana Jemedari Said huyo umemsikia Evans.
Yeah.
Kuna vitu amevizungumza na ndo tulikokuwa tunaelekea kuhusiana na maamuzi ya mwamuzi. Jessica, wewe ungempa ngapi? Maana nimeona kama una wasiwasi na 7.
Juma,
No, sina wasiwasi, niliuliza tu kutaka kujua.
Okay.
kabla ya kufika kwa mwamuzi tulikuwa tumeishia kwenye tukio la John Chazawa kukosa goli.
Kukosa goli ndio.
Mimi naamini kulikuwa kuna njia nyingine rahisi. Aliyetoa pasi sikuwa ni Budo Mutale. Ilikuwa ina ulazima kuweka pasi kwa Kapombe. Dese Mukwala alikuwa katikati na alikuwa free kabisa. Yes, yani unajua kuna yani kwa namna tukio lilivyo tayari walinzi wameona movement ya Kapombe inaanza kuondoka, watu wakafocus na Kapombe.
Okay. Pasi haikwenda sehemu sahihi.
Dese yuko katikati ya center backs wawili, aliyemfuata Kapombe na aliyebaki naye, na aliyebaki naye alimuona Jean Charles Ahoua mgongoni, akawa anaanza kutan kumwacha Mukwala aende akadili na mtu ambaye mpira unaweza ukamkuta. Matokeo yake Budo hakuiona hiyo nafasi kwa sababu tayari alishachagua mahali pa kuweka pasi na akashindilia pasi yake kwa Kapombe, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo naamini Simba kwenye kutengeneza nafasi sio changamoto. Changamoto ni hizo nafasi kuwa matokeo, ndio imekuwa shida kubwa kwao. Naamini msimu unaokuja sidhani kama makosa wanaweza wakayarudia.
Na anatakiwa kuendelea kuwa na hawa washambuliaji hao wanaweza wakawekwa sawa na wakawa ndio wanatupia, ama wawe na mtu ambaye ni anta kweli kweli pa.
Lakini pia
Wanawekwa sawa lini Juma? Huu msimu unafika ukingoni sasa hivi.
Si wataenda pre-season.
Kwani hawakuwa na pre-season?
Nafikiri Juma, kwenye timu yoyote ambayo inataka kupiga hatua, hata kama una Elie Mpanzu, basi mnapaswa kufikiria mtu zaidi ya Elie Mpanzu kwenye msimu unaofuata.
Yes.
Yaani hamtakiwi kuboresha tu sehemu ambazo eti nyie mna madhaifu ama mna shida. Ukitaka kutengeneza timu ya ushindani, hata kwenye ubora unaongeza mtu ambaye ni bora zaidi.
Ndio.
Yes, Dese anakupa magoli, ana double digits msimu huu.
Ateba amekupa double digits msimu huu, lakini ukiangalia hizo numbers kuna muda kama hazikupi uhalisia kile ambacho kinafanyika uwanjani, kwa sababu inawezekana wamefunga magoli machache kuliko nafasi ambazo wametengenezewa. Kwa hiyo rate ya kubadilisha nafasi kwa magoli kwao ni ndogo, licha ya kwamba na double digits msimu huu. Inawezekana kama angekuwa na ufanisi zaidi na utulivu, maybe magoli yangekuwa hata 20 sasa hivi tunazungumzia, lakini imekuwa tofauti. Kwa hiyo kuna njia nyingi za kuboost performance ya mchezaji, ni mwalimu mwenyewe, mchezaji mwenyewe kuimprove, au pia kwenda sokoni kumleta mtu ambaye atawapeleka kwenye level nyingine. Kwa hiyo lolote linaweza likafanyika na likatokea ndani ya Simba.